Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika maombi ya saa 9 usiku yanayokuja kwako na mimi Pastor Myamba. Na leo tunaenda kufanya operation maalum kwa ajili ya miunganiko ya nguvu za giza ndani ya maisha ya mtu, kwa maana ndani ya maisha yako. Nimekuwa nikifanya huduma ya kuwafungua watu kuomba, kwa maana ya maombi na maombezi, huduma ya ufunguzi katika ulimwengu wa roho. Na jambo kubwa ambalo ninajifunza, watu wengi wana miunganiko katika ulimwengu wa roho, miunganiko ya upande wa giza. Wapo wenye miunganiko ya mizimu, wapo wenye miunganiko ya maneno mabaya yaliyonenewa kwenye vilinge vya kichawi, wapo wenye miunganiko ya maneno mabaya walionenewa na watu ama kujinenea wao wenyewe. Kwa namna iwayo yoyote, wapo katika miunganiko ya uharibifu. Na leo tunaenda kufanya maombi mahali hapa, na utaenda kujing'oa kwenye miunganiko ya uharibifu, alafu utajiweka kwenye muunganiko wa Yesu Kristo kupitia damu ya thamani. Na utanielewa tu, maana kuna vitu vingi yamkini umekuwa ukiviangalia katika hali ya kawaida, lakini hivyo vitu vina muunganiko. Kuna mahali kuna connection. Unakuta kuna mtu hana amani, anaona tu ni hali ya kawaida. Hiyo hali ya amani ni miunganiko ya uharibifu katika ulimwengu wa roho. Kuna majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho yanayohusika na kukosesha amani watu. Unapata muunganiko kule. Leo lazima huo muunganiko ukatike, halafu ujiungamanishe kwenye muunganiko wa Yesu Kristo ambaye yeye ni mfalme wa amani. Utapata amani ya Yesu huko. Na kuna wengine huwa wana miunganiko ya nguvu za giza kupitia magonjwa. Anajikuta yeye ni wa kuumwa tu, anajikuta yeye hanaga amani kwenye mwili wake, yani akiumwa hiki, na kuna mwingine anasema yani sijui hata kinachoumwa ni nini, lakini naumwa. Ni miunganiko ya nguvu za giza hiyo. Utaona tutakavyoomba wakati huu, Yesu Kristo anakata hiyo miunganiko ya giza ya maumivu na kuumwa. Unajiungamanisha kwake yeye aliye afya na uponyaji wetu, halafu utaona jinsi maisha atakavyogeuka. Kuna mtu mwingine anaangalia madeni yake kwenye sura ya kawaida kabisa, kwamba nilienda kukopa nikashindwa kulipa, lakini haangalii katika ulimwengu wa roho, aone miunganiko katika ulimwengu wa roho. Leo tunaenda kuomba, halafu utaenda kuona nini kinatokea. Kuna watu nilikuwa naomba nao kwa habari ya madeni, roho za madeni na kudaiwa. 90% ya watu wote nilioomba nao walishaondoka kwenye madeni. Wengine bado hao 10% bado naendelea kuomba nao, na ninakuhakikishia nao wataondoka kwenye madeni. Tunatengeneza kizazi cha watu wasiodaiwa, na ndio maana wale nilioombea wametoka kwenye madeni, kaambia usikope tena, kwa maana utakopesha mataifa, hutakopa kamwe. Kwa hiyo nawarudisha kwenye kanuni na muunganiko wa Mungu aliye hai. Na miunganiko ya Mungu ni kutokukopa bali kukopesha. Miunganiko ya Mungu ni utele. Maandiko yanasema Ibrahim alikuwa tajiri, alikuwa na utele. Kwa hiyo tunapelekwa kwenye miunganiko ya baraka na Yesu Kristo. Maandiko yanasema Yesu alikuja kutuunganisha na baraka za Ibrahim. Kwa hiyo baraka za Ibrahim ni utele. Nataka niende nikaombe muda mchache unaokuja baada ya kushirikisha na wewe neno hili la leo, halafu utaenda kuona miunganiko itakavyokatika. Unaweza ukaona kuna hali fulani ya uharibifu katika ndoa yako na mahusiano. Kuna hali ya kupishana maneno kila siku. Unaona tu kuna hali ya ugomvi. Ukiangalia ugomvi unakotokea hata huna kichwa wala miguu. Unaweza ukaanza kushangaa, ukasema hivi shida ni nini? Ukaanza kusema mbona wewe ni msomi mme wangu ama mke wangu, mbona wewe ni msomi? Akili zako unaziweka wapi tunapokuja kwenye ndoa? Issue sio usomi. Issue ni amejiungamanisha wapi. Nataka nisome maandiko alafu tutaenda kuomba kwa pamoja. Tunaposoma kitabu cha Zaburi sura ya 116 mstari kuanzia wa 3, maandiko yanasema hivi: kamba za mauti zilinizunguka, shida na kuzimu zilinipata, naliona taabu na huzuni, nikaliitia jina la Bwana. E Bwana, na kuomba sana uniokoe nafsi yangu. Tunaona maandiko yanaeleza kwamba kuna kamba za kuzimu na mauti zilimzunguka mtu, zikikuzunguka hizo kamba za kuzimu na mauti. Maandiko yanasema shida za kuzimu zikakuzunguka ama zikakupata. Maandiko yanasema naliona tabu na huzuni. Huyu mtu alizungukwa na kamba za kuzimu na mauti, shida za kuzimu zilimjia, aliona tabu na huzuni. Hata wewe unaweza ukawa unaona tabu na huzuni.
Hizo ukashangaa ukasema sijui nakosea wapi. Hamna mahali unapokosea. Umezungukwa na kamba za kuzimu na mauti ambazo usiku wa leo Bwana amenipaka mafuta kuzitamkia hizo kamba, na zitaenda kukukatika, zitaenda kuondoka hizo kamba za kuzimu na mauti, maana mateso hayatakuwa na nafasi tena ndani ya maisha yako. Yule mstari wa 7 anasema, nafsi yangu urudi rahani mwako, kwa kuwa Bwana amekutendea ukarimu. Usiku wa leo Bwana anaenda kukutendea ukarimu, nafsi yako itarudi rahani, kwa maana Bwana anaenda kukutendea ukarimu. Naomba nisikilize, wewe uliokuwa katika shida, uliokuwa katika mateso, zilikuwa ni kamba za kuzimu zimekuzunguka. Ulisikia neno la kinabii usiku wa leo, kwa maana naenda kutamka usiku wa saa 9, ninaenda kukata zile kamba za kuzimu na mauti kwa lile jina tulilopewa wanadamu tupasalo kuokolewa kwalo, ndilo jina la Yesu. Ninaenda kulitamkia jina la Yesu. Hakuna kamba itakayoendelea kukushikilia, hakuna kamba itakayoendelea kukushikilia. Mauti inaenda kukuachia, uharibifu inaenda kukatika. Maandiko yanasema ile mstari wa 8 anasema, maana umeniponya nafsi yangu na mauti, macho yangu na machozi, na miguu yangu na kuanguka. Nitaenenda mbele za Bwana katika nchi ya walio hai. Kwa hiyo Bwana usiku wa leo anaenda kukuponya wewe, anaenda kukuganga wewe, anaenda kukuondoa wewe kwenye hali ya umauti. Na ndio maana maandiko yanasema, maana umeniponya nafsi yangu na mauti, macho yangu na machozi yangu, na miguu yangu na kuanguka. Kwa hiyo macho yako yataenda kuponywa kutoa machozi, hautatoa machozi tena kwenye macho yako, na miguu yako haitapata anguko tena, maana maandiko yanasema umeniponya miguu yangu na kuanguka, umeyaponya macho yangu na machozi, umeponya nafsi yangu na mauti. Hivyo ni vitu ambavyo maandiko vinadhihirisha. Maandiko yanadhihirisha ya kwamba Bwana anaenda kuyatenda hayo siku ya leo. Kama kulikuwa kuna miunganiko katika ulimwengu wa roho ambayo ilikutesa kwa muda mrefu, Bwana anaenda kuachilia nuru mpya. Bwana anaenda kuachilia anga jipya linaenda kuumbika ndani yako, ambalo halitashikiliwa na wale wakuu wa anga ambao wanaoachilia mateso, wale wakuu wa anga wa giza, operation za giza hazitakushikilia tena. Nisikie kwa makini. Maandiko yanaeleza katika kitabu cha Efeso sura ya 2, inaeleza jinsi ambavyo wakuu wa anga wamewatumikisha watu kwa mateso. Wakuu wa anga miunganiko ya wakuu wa anga imewatesa watu. Maandiko yanasema kwenye ule mstari wa kwanza, sura ya 2 mstari wa kwanza kitabu cha Waefeso, ninyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa ya dhambi zenu ambazo mliziendea zamani kwa kuifuata kawaida ya ulimwengu huu na kwa kumfuata mfalme wa uweza wa anga, roho yule atendaye kazi hata sasa. Ni roho yule atendaye kazi sasa katika wana wa kuasi, ambao zamani sisi sote nasi tulienenda kati yao katika tamaa za mwili yetu, tulipoyatimiza mapenzi ya mwili na nia, kutukawa kwa tabia yetu watoto wa hasira kama na hao wengine. Lakini Mungu kwa kuwa ni mwema na rehema na warehema, kwa mapenzi yake makuu alitupenda hata wakati ule tulipokuwa wafu kwa sababu ya makosa yetu, alituhuisha pamoja na Kristo. Yaani mmeokolewa kwa neema. Akatufufua pamoja naye, akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho katika Kristo Yesu, ili katika zamani zinazokuja audhihirishe wingi wa neema yake upitao kiasi kwa wema wake kwetu sisi katika Kristo Yesu. Tunataka niende nikaombe usiku wa leo. Nataka niende nikaombe usiku wa leo, kwa maana ile miunganiko ya wakuu wa giza ambao kwa Yesu Kristo tuliokolewa tukaketishwa katika ulimwengu wa roho. Tuliketishwa na Yesu tukaokolewa na ile miunganiko ya giza katika ulimwengu wa roho. Zile zote roho za mauti ambazo tumezisoma katika kitabu hiki cha Zaburi, na hizi roho za uharibifu zinazoleta miunganiko kwa wakuu wa anga na wakuu wa giza, leo ninaenda kuitia mwisho. Leo ninaenda kuitia kufunguliwa.
Leo ninaenda kuitia jambo jipya. Kuna jambo jipya linaenda kutokea kwako, na nakuhakikishia ile miunganiko ya wakuu wa anga, miunganiko ya wakuu wa giza, miunganiko ya mizimu, miunganiko ya uharibifu, zile kamba za kuzimu na mauti zinaenda kukatika, zile shida za kuzimu zinaenda kukuachia. Unaenda kuwa huru katika jina la Yesu, unaenda kufunguliwa kwa jina la Yesu, unaenda kuokolewa kwa jina la Yesu, kwa maana Bwana anaenda kukutoa, anaenda kuiokoa nafsi yako. Maandiko yanaeleza dhahiri ya kwamba Bwana ataiokoa nafsi yako na mauti. Usiku wa leo, asubuhi hii ya saa 9, ninaenda kuliitia jina la Bwana dhidi ya maisha yako, na hautakuwa wa kawaida. Nakwambia Bwana amenipaka mafuta, hautakuwa wa kawaida. Ninataka nilitangaze jina la Bwana ndani ya maisha yako. Nataka niliitie jina la Bwana ndani ya maisha yako. Wengi wamekuwa wakisema, mchungaji, tuombee, napitia changamoto 1 2 3. Nakwambia hivi, maombi haya yanaenda kukata kata kamba zilizokushikilia. Hizo changamoto zilizokushikilia zinaenda kung'oka leo, kwa maana Bwana ameangalia machozi yako. Maandiko yanasema anaenda kutoa, kukuokoa machozi yako, macho yako na machozi yako. Anaenda kukuokoa, kwa maana hautakaa tena kwenye vifungo. Kwa maana macho yako yataokolewa na machozi, miguu yako itaokolewa na kuanguka, na nafsi yako itaokolewa na mauti. Usiku wa leo nataka niombe, nataka niombe, nataka niombe. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu uliye hai, ninakushukuru kwa rehema na neema zako. Usiku wa saa 9 tumeiona neema yako na fadhili zako, e Bwana. Ninaitia damu yako ya thamani kwanza, inayonena mema, ile damu inayonena mema, ile damu inayoharibu viambaza vya nguvu za giza, ile damu inayoharibu kuta za nguvu za giza. Ninabomoa kuta ndani ya maisha haya, zile kuta za adui zilizojengwa, zilizoweka limitation, the spirit of limitation. Nguvu za giza ziliweka kuta, kuzimu iliweka kuta ndani ya maisha haya, kinyume na kukua kwake kiroho, kinyume na mafanikio yake ya uchumi, kinyume na amani yake kwenye ndoa, kinyume na furaha yake na kicheko chake. Ninazing'oa zile kuta zilizoandikwa huzuni, ninazing'oa zile kuta zilizoandikwa faraka kwenye ndoa, ninazibomoa, ninaziharibu hizo kuta zilizoandika magonjwa, ninaziharibu leo. Ninaliitia jina lako Yesu, ninaitia damu ya thamani, ile damu inayonena mema, ile damu ya uponyaji ninaitia kwa mtu anayeumwa usiku wa saa 9. Ninatamka uponyaji, ninakata miunganiko, ile miunganiko ya giza, kamba za kuzimu na mauti zinazoleta magonjwa, ninazibatilisha katika jina la Yesu. Kamba za kuzimu na mauti zinazoleta magonjwa, zinazoleta huzuni, zinazoleta kukata tamaa, zinazoleta msongo wa mawazo, zinazoleta madeni, zinazoleta faraka, kwa jina la Yesu, zile kamba za kuzimu na mauti zilizoshikilia maisha yako ninazikata usiku huu. Ninatangaza kufunguliwa kwako, ninatangaza kuwekwa huru kwako, ninayatenga macho yako na machozi, ninatenga nafsi yako na mauti, ninatenga miguu yako na anguko, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Ninakufungua katika ulimwengu wa roho kwenye miunganiko yote ya uharibifu, miunganiko ya giza, miunganiko ya kutokuwa na amani, miunganiko ya machozi, miunganiko ya huzuni, miunganiko ya kukata tamaa, maumivu ya kila aina, ninakutenga nayo katika jina la Yesu. Usiku wa ukombozi, usiku wa kukombolewa, kamba za kuzimu na mauti, miunganiko yote na ikatike leo, katika kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Ninakuvua vazi jeusi, ninakuvua vazi jeusi, ninalivua hilo vazi jeusi, vazi la uharibifu ninalivua leo, vazi la uharibifu. Ninakuvika vazi jipya, ninakuvika vazi jeupe, ninakuvika vazi la ushindi. Miunganiko ya vazi jeusi ulilovalishwa katika ulimwengu wa roho, ninalivua hilo vazi katika jina la Yesu. Ninalivua hilo vazi kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninalivua hilo vazi lililokutesa, vazi lililokunyanyasa, lililokunyima amani, vazi la mauti, ninakuvua leo katika jina la Yesu. Miunganiko ya giza ninaivua leo katika jina la Yesu. Hali ya kutokufanikiwa kwenye biashara yako ninavua leo katika jina la Yesu. Miunganiko iliyokamata ufahamu, hata unashindwa kufanya biashara, hata unashindwa kufungua kampuni, hata unashindwa kufanya jambo lolote la mafanikio ndani yako, leo ninavua vazi lililokamata ufahamu wako katika Jina la Yesu ninalivua hilo vazi la mateso lililokushikilia, vazi lililokushikilia. Ninaifungua mikono yako, ninaifungua mikono yako iliyoshikiliwa na nguvu za giza, miunganiko kwenye mikono, ninakufungua leo katika jina la Yesu. Funguka kwa jina la Yesu. Viganja vyako vifunguke, viganja vyako vifunguke. Ninatamka kufunguliwa kwako katika ulimwengu wa roho. Kamba za kuzimu na mauti zilizokamata mikono yako zikuachie leo katika jina la Yesu, zikuachie leo katika jina la Yesu. Uwe huru. Natangaza uhuru wako. Bwana amenipaka mafuta kutangazia uhuru usiku wa saa 9. Ninatangaza uhuru wa viganja vyako ambavyo adui alifanya paralysis kwenye mikono yako katika ulimwengu wa roho. Alipoozesha mikono yako ikawa na yenyewe imepoa na yenyewe inazaa mapoza kwa jina la Yesu. Hiyo miunganiko ya umapoza ninaikata kata kwa jina la Yesu. Miunganiko ya kukosa fedha, miunganiko ya umaskini, miunganiko ya madeni ninaikata kata kwa jina la Yesu. Ninatangaza neema, ninatangaza kuinuliwa, ninatangaza kuwekwa huru katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Roho za mauti. Kuna mtu mmoja anaongea naye, ana roho ya mauti, anawaza kufa, mauti imemshikilia, ni miunganiko ya giza. Kuna watu wengi wamekufa kwa ajili ya roho hizo chafu zinazoanza kushikilia na kuleta miunganiko ya giza na baadaye zinamuondoa. Katika jina la Yesu ninakata, ninakata kata roho za mauti, mawazo ya mauti, roho za mauti katika jina la Yesu. Ninazing'oa hizo roho kuanzia leo. Ninakata hizo roho leo kuanzia leo. Ninakata roho za mauti, ninazibatilisha roho za mauti, nazibatilisha kwa jina la Yesu Kristo. Ile mauti iliyotaka kushikilia, mauti inayokung'ang'ania, ninaikata leo kwa jina la Yesu. Ninaikata leo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Ninaikata kata kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, mfalme wa amani. Roho Mtakatifu, asante kwa maana mauti imeondoka, mauti imemezwa, mauti imemezwa, mauti imemezwa. Haitaamka tena dhidi ya maisha haya, haitaamka tena dhidi ya familia hii kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Ninakata mikataba ya mauti katika ulimwengu wa roho, ile mikataba ya ukuzimu inayodai mauti kwenye familia yako, ile mikataba ya kuzimu inayodai mauti kwenye nyumba yako, ninaikata ile mikataba, ninaharibu ile mikataba iliyokuja kwa njia ya ndoto, iliyokuja kwa njia ya ndoto ukaikubali katika ulimwengu wa roho kupitia ndoto, ninaikata, ninaikata, ninaikata. Nasimama kama nabii wa Bwana, ninaikata. Nasimama kwenye nafasi ya ukuhani, ninaikata mina mikataba yote ya nguvu za giza, mikataba ya mauti ulioingia kupitia ndoto, mikataba ya mauti iliyotamka kwenye vilinge vya kichawi, mikataba ya mauti iliyotangazwa kwenye uchawi katika jina la Yesu. Mahali jina lako limetangazwa na kutajwa kwenye vilinge vya kichawi, ninalifuta jina lako kwa damu ya Yesu. Ninalifuta jina lako lililotangazwa na kutamkwa kwenye vilinge vya kichawi, ninalifuta kwa jina la Yesu. Mahali jina lako limetamkwa kwa kujua ama kwa kutokujua, ninalifuta hilo jina lililotamkwa kwenye vilinge vya kichawi. Mahali ambapo adui zako walienda na kutamka jina lako kwenye vilinge vya kichawi, mahali ambapo wametamka jina lako, wametamkia ndoa yako, wametamkia amani yako kwenye vilinge vya kichawi, leo nasimama kama kuhani, nasimama kama nabii wa Bwana, ninakata kata kwa damu ya Yesu, ninakata kata kwa jina la Yesu, ninakata kata miunganiko ya giza na vilinge vya kichawi. Ninalifuta jina lako lililoandikwa kwenye madhabahu ya giza katika jina la Yesu. Ninaliconnect jina lako katika ulimwengu wa roho katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Natangaza ushindi leo. Usiku ni wa ushindi leo. Usiku wa leo ni wa kufunguliwa na kuwekwa huru. Hakuna kamba itakayokushikilia. Kamba iwayo yote iliyokushikilia kwa muda mrefu leo inaachiwa, leo inaachia, leo inaachia, leo inakatika. Katika kwa jina la Yesu. Enyi kamba za kuzimu, katika kwa jina la Yesu. Enyi roho za mauti, katika kwa jina la Yesu. Kamba za kuzimu za kutokufanikiwa, katika kwa jina la Yesu. Kamba za mauti, katika kwa jina la Yesu. Kamba ziwazo zote adui alizokushikilia ndani ya maisha yako, ninazikata. Vazi lolote adui alilokuvika ninalivua. Viambaza vyovyote vilivyojengwa mbele yako ninavibomoa. Mashera yote ninayachana kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Ninalikomboa jina lako, Katika vilinge vya kichawi, mahali jina lako limetamkwa, mahali jina lako, kama ni kwenye familia, kwenye vilinge vya familia, kwenye matambiko ya familia, ninaling'oa jina lako mahali hapo, ninaling'oa jina lako kwa damu ya Yesu. Kama kuhani wa Bwana, ninayo mamlaka ya kwenda kuling'oa jina lako kwenye mahali popote lilipotamkwa. Ninaling'oa jina lako kwa damu ya Yesu, ninaling'oa jina lako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Roho Mtakatifu, asante kwa neema yako, asante kwa rehema zako, maana ninatamka uzima, ninatamka uponyaji. Wewe unayeumwa, nasema hivi, haijalishi daktari amesema nini, maombi haya ni zaidi ya madaktari. Maombi haya ni dawa na uponyaji. Nasema mwili wako ni mzima, natangaza uzima, natangaza uzima, na hautakufa bali utaishi, uyasimulie matendo makuu ya Bwana. Magonjwa ulionayo yanaanguka, yanaanguka. Maandiko yanasema, na alimwona shetani akianguka kama umeme, ndivyo magonjwa yanavyoanguka. Ninaona magonjwa akiachia damu yako, magonjwa akiachia misuli yako, magonjwa akiachia viungo vya mwili wako, magonjwa akiachia mahali alipokushikilia katika jina la Yesu. Maana nayo ni kamba za kuzimu na mauti, ninazikata kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Ninakutangazia ushindi, ushindi, ushindi. Roho za uzito ambazo zilikuwa na miunganiko ya kuzimu katika jina la Yesu. Roho za uzito ambazo ni miunganiko ya kuzimu ninaikata katika jina la Yesu. Roho ya uzito ninaing'oa kwa jina la Yesu, ninaibatilisha kwa jina la Yesu. Ninakata roho ya uzito kwa jina la Yesu. Ninatamka roho ya wepesi, ukategemezwa kwa roho ya wepesi katika jina la Yesu. Utegemezwa kwa roho ya wepesi katika jina la Yesu. Mambo ya rohoni yatakuwa mepesi kwako, hayatakuwa mazito tena, yatakuwa mepesi kwako, hayatakuwa mazito katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, nalibariki na kuliinua jina lako. Ninatangaza utiisho wa Mungu ndani yako. Adui ajapotaka kukusogelea, atakuja mbele zako kwa njia moja, atasambaratishwa mbele yako kwa njia saba. Adui atakapokuja kuleta uharibifu, Bwana ataandaa meza mbele yako machoni pa watesi wako, ataiweka ile meza. Mungu aliye hai, nakushukuru kwa ajili ya neema yako. Asante kwa maana kamba za kuzimu na mauti zimekatika. Ninatangaza zimekatika, uharibifu umekatika, magonjwa yamekatika, majina yaliyoandikwa kwenye vilinge vya kichawi yamefutika kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Ninatangaza neema, ile milango iliyozuiliwa ya baraka, mapepo yaliyokaa kwenye milango yako ya baraka, hata fedha haikukujilia, amani haikukujilia, furaha ilizuiliwa. Ninafungua hiyo milango na malango yanainua vichwa vyake. Inuka vichwa vyenu enyi malango, inukeni enyi malango, mfalme wa utukufu apate kuingia. Ni Bwana, Bwana hodari wa vita anaingia sasa ndani ya maisha yako na kuachilia neema, anaingia ndani ya maisha yako na kuachilia furaha, anaingia ndani ya maisha yako na kuachilia fedha, maana fedha na dhahabu ni mali ya Bwana na inakuja ndani yako kwa lango lililo huru, lango lililo wazi, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, asante, maana ulisema baada ya kumwondoa Adam na Hawa katika ile bustani, ukamweka malaika, ukamweka kerubi akalinda ile bustani. Mungu aliye hai, ninaita malaika wako wakalinde hilo lango la baraka la mtoto huyu, lango lile likalindwe na malaika. Hakuna aina ya uharibifu utakaopita kwenye hilo lango, hakuna uharibifu wa kiuchumi utakaokatiza hapo. Roho Mtakatifu, asante kwa maana naona flow ya fedha kwa mtoto wako huyu. Ninaona amani, naona uchumi kuinuliwa, furaha kuinuliwa, amani katika ndoa, ufahamu kufunguliwa, wepesi katika ulimwengu wa roho, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, asante kwa ajili ya jina lako, asante kwa ajili ya damu yako, asante kwa ajili ya nguvu zako. Roho yako Mtakatifu imekuwa pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Amen, amen, amen. Nataka ushike sadaka yako. Hili ni agizo kutoka juu. Shika sadaka yako. Kuna mengine unafanya kwa kujisikia, lakini nataka hii ushike sadaka yako.
kwa sababu kuna kitu Mungu anaenda kukigeuza kabisa ndani ya maisha yako. Nataka uishike sadaka iliyo bora, sadaka ya kujigharimu, ile sadaka ambayo moyo wako utaambatana nayo. Maandiko yanasema palipo hazina yako ndipo na moyo wako utakapokuwepo, mahali ambapo umeitoa hazina. Kwa hiyo nataka mtu mmoja atoe sadaka yake yenye maana mbele ya uso wa Bwana. Kuna jambo Mungu anaenda kulifanya. Miunganiko hii ambayo imekatika leo sio miunganiko ya kawaida, ni miunganiko ambayo inaenda kukuweka huru kabisa ndani ya maisha yako. Nataka ipo sadaka itakayoenda kupiga kelele. Maombi haya yameweka rekodi ndani ya maisha yako. Maombi haya yameweka rekodi katika kiti cha enzi cha Mungu aliye hai. Maombi haya yameweka rekodi kwenye upande wa giza na kuzimu. Mahali giza litakapotaka kunyanyuka juu yako, yanakutana na maombi haya. Mahali kuzimu inapotaka kuleta uharibifu, yanakutana na maombi haya. Nataka sadaka yenye nguvu uiachilie, ipige kelele katikati ya maombi haya dhidi ya maisha yako. Mahali ambapo jina lako limeandikwa kuzimu, mahali ambapo jina lako limeandikwa kwenye vilinge vya kichawi, nataka hilo jina wakati damu ya Yesu imefuta, nataka tuweke sadaka itakayopiga kelele. Mahali ambapo hatutaka tena kulirecall, kuliita tena lile jina katika viambaza vile vya kwenye vilinge vya kichawi, hilo jina litakapoitwa, ile sadaka itapiga kelele. Mtu mmoja nataka nielewe, halafu utaona nini kinaenda kutokea ndani ya maisha yako. Umezunguka katika mlima wa mateso kwa muda mrefu sasa, yatosha. Kuna wakati wa kugeuka. Bwana akawaambia wana wa Israeli, mmezunguka katika milima Seiri kwa muda mrefu, nao nataka niwape direction. Akasema geukeni kaskazini, mahali ambapo mtaona njia. Nami leo ninasema kuna maombi haya ni maombi ya direction, yanakuelekeza mahali unakotakiwa kwenda katika ulimwengu wa roho. Zile kamba za kuzimu na mauti zimekwisha kukatika. Shika sadaka yako halafu iachilie. Roho Mtakatifu, asante kwa ajili ya sadaka ambazo watoto wako wamejiambatanisha na maombi haya. Sadaka hizi zinapiga kelele na kuachilia ushindi. Mungu aliye hai, ninajua ibada kubwa kama hii hukamilishwa kwa sadaka, na sadaka yake anayoitoa ikawe ni agano, ikawe ni manukato kwenye kiti chako cha enzi, ikamfuatilie. Maombi haya yakafuatiliwe na sadaka ambayo mtoto wako huyo ameiachilia katika ufalme. Baba, nalibariki na kuliinua jina lako. Sifa, heshima na utukufu ni vyako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen, amen, amen. Unaweza ukaiachilia sadaka yako kwenye ile lipa namba yetu ya M-Pesa ambayo ni 57 78 76 0. Kwa wale waliozoea kutoa kwenye akaunti yetu ya NMB wanaweza wakatoa huko pia, ni vyema na haki. Lakini pia kwa wale ambao wameshindwa kabisa kutumia hizi njia mbili, kwenye lipa namba na kwenye akaunti ya benki, basi wanaweza wakatumia zile namba walizozoea ambazo ni 0744 98 25 17 au 0713 84 21 23 au 0686 95 30 30 au 0625 95 30 30. Mungu wangu akubariki na uwe na alfajiri njema. Amen.